Wow, waifu, karibu jamani, karibu nyumbani.
Tafadhali baba wewe. Maaba yako peleka kule. Maaba bila pesa ni kazi bure, umesikia? Tena naomba ukome. Alafu kitu kingine, tafadhali iwe mwanzo na mwisho ukanyaga ofisini kwangu. Unanitia tu aibu. Tena ukome.
Du, lakini waifu, unakosea ujue. Mbona wakati na kazi nilikuwa nakutunza tu vizuri mke wangu na tulikuwa tuna maelewano mazuri. Mbona umebadilika hivyo?
Umeshasema ulivyokuwa na kazi. Sasa hivi unayo? Kutwa kushinda ndani. Kulala kuamka mimi nikulishe. Nachoka. Mimi mwenyewe pia nachoka ujue.
Oh, si mke wangu, dharau zimezidi sana. Inabidi nitafute kitu cha kufanya sasa.
Ulichelewa wapi? Mbona kuchelewa? Katafute sasa hivi.
Yaani Daniema, nakuita kuanzia huko nje hata unisikii. Kwani umechelewa sana au?
Ndiyo, tumeshachelewa kazini, kwani unaonaje?
Shoga. Jana kumbe mume alikuja hapa hata kututambulisha jamani.
Nani kawaambia? Mume gani? Mbona mimi mume wangu hajaja hapa?
Sio shoga yako hapo reception. Ndo amesema mbona?
Aku wala yule sio mume wangu mwenzangu. Yule ni shamba boy wetu, sio mume wangu. Upo. Mimi na mume kama yule kweli?
Ah, sawa. Ngoja basi tuwahi ofisini.
Shikamo mama.
Marahaba binti yangu.
Umekuja saa ngapi mama? Maana sina taarifa ya ujio wako.
Nimefika muda sio mrefu mwanangu. Naumwa kweli yani.
Vipi? Jose yupo ndani?
Atakuwa jikoni, nimemwomba aniandalie kikombe cha chai, maana najisikia vibaya kweli.
Haya, ngoja na mimi nimfuate huko jikoni. We Jose, ni nini kile naona kule sebuleni? Hivi naota au?
Oh, mke wangu jamani, punguza sauti basi, mama atasikia.
Nipunguze sauti kiaje? Eh? Kwani akisikia mimi ananihusu nini? Mimi mwenyewe nataka asikie sana.
Please, please mke wangu Neema, usinifanyie hivyo.
Hivi unajua Jose unadharau sana. Ehe, mamako amefikaje hapa nyumbani? Na mimi sina taarifa.
Oh, ilikuwa ni ghafla tu. Dada alinipigia simu, mama amezidiwa sana. Kwa hiyo akaniomba aje mjini kwa ajili ya matibabu. Na kuahidi mke wangu itachukua muda mrefu, mama ataondoka.
Na iwe hivyo kweli. Na pesa za matibabu unazo au? Au unanitegemea mimi?
Oh, kuna rafiki yangu ameniazima kiasi kidogo cha pesa.
Vizuri. Pia mwambie na wewe rafiki yako akuazime kiasi cha pesa ambacho utatumia hapa nyumbani kwa ajili ya matumizi yako wewe na mama yako mpaka pale atakapoondoka. Siwezi kulisha ukoo mzima mimi. Yaani mnanifanya mimi sijui kitu gani.
Oh, sawa mke wangu. Oh, nimekuelewa.
Naenda kulala. Sitaki usumbufu, sitaki mtu aniamshe, nimechoka sana. Sijui unanielewa?
Oh, sawa mke wangu, nime.